Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ambao ndani ya Simba kuna muda walikuwa wanafika wao walikuwa wanajua nini wafanye Simba ipate matokeo. Mmoja hapo ambaye yupo mpaka hivi sasa ni Pascal Wawa. Kuna kipindi ulikuwa unaiona Simba imekwama kabisa. Pascal Wawa alikuwa anaweza kuchukua mpira kuanzia chini akapiga mpira mmoja mrefu, Simba wakawin second ball ama first ball na akapata magoli. Lakini kwenye ligi kwa kipindi kirefu Pascal Wawa season hii amekuwa hatumiki, na sababu imekuwa ni umri, huwezi kulazimisha hiyo. Ama wachezaji wengine wawili ni hao ambao hawakuanza na Simba msimu. Mmoja ni Miquissone. Miquissone alikuwa na uwezo labda Simba inapopoteza mpira kwenye eneo la ushambuliaji akaamua kuusaka mpira kwa kupress timu pinzani, akaupata tena mpira akapass kwa mwenzake, goli likatokea, huyo mchezaji hayupo. Ama akili ya Chama walikuwa wanaimiss sana mwanzoni mwa season. Au ni wachezaji watatu ambao moja kwa moja season iliyopita walikuwa wanaamua Simba icheze namna gani mwanzoni mwa season, mpaka hivi sasa Simba bado wanawamiss. Amekuja Pablo kwenye mazingira magumu ambayo yeye kwanza alitakiwa kutengeneza structure ya timu inatakiwa icheze namna gani. Na hivi sasa unaweza kukaa hapa na uka-analyze namna ambavyo Simba wanacheza uwanjani, lakini mwanzoni mwa season ulikuwa hujui mwalimu anajaribu kuitengeneza Simba ya namna gani, hicho kitu kilikuwa hakionekani. Kwa hiyo Pablo amefanikiwa ya kuimplement falsafa yake ambayo jinsi ambavyo Simba anataka icheze. Kitu ambacho inawezekana akawa anakwama hivi sasa ni kwamba hajapata dirisha la usajili ambalo akataka kuingiza wachezaji wake ambao moja kwa moja yeye ataamini wakawa na uwezo wa kumsababisha yeye afanye kazi.
Nasri, waliopita wameingiza yeye katika dirisha lake. Wote waliokuja wamekuta kikosi kimesajiliwa.
Waliopita.
Kwa hiyo hoja unayozungumza ni hoja ambayo mimi naielewa vizuri sana kwa hicho ambacho unakibainisha, lakini katika uhalisia wa hivi vilabu vya
Sasa
Unajua po
Simba na Yanga haiangalii kwamba kikosi umekuta kimesajiliwa na nani, nani amesajili, na wewe katika kuingia makubaliano.
sorry po.
Na ndio maana jana hapa alikuwa anaweka taswira, kama unajua kabisa wewe ni kocha unasajiliwa na Simba ama na Yanga, unakuta kikosi kimesajiliwa na unajua kabisa kwamba kwa namna hiki kikosi, katika namna nilivyokitazama hapa, kuna changamoto ya swala la ubingwa, kuna changamoto sijui ya kufika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho, kutoa sijui kombe la FA, kutoa ligi kuu.
Nusu finali.
Kwa nini unakubali?
Po, the issue ni moja.
Kwa nini unazikubali hizo target za viongozi alafu ili hali unajua kabisa kwamba hapa hapana uhalisia?
Hata Gomez alivyokuja ndani ya Simba hakuwa amesajili wale wachezaji, lakini akaifikisha Simba kuchukua ubingwa.
Ndio. Yes.
The difference is wakati Gomez anaichukua ile timu, wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye kikosi cha Simba kila mtu alikuwa anafahamu mwenzake anacheza namna gani. Na wale wachezaji toka misimu mitatu nyuma walikuwa wametoka kutoa ubingwa kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo wachezaji wote walikuwa wanajua namna gani ya kuwini ubingwa. Na kuna kipindi hapa tulikuwa tunakaa tunazungumza, tukawa tunasema kwamba saizi hata umchukue Kapombe umfunge kitambaa cheusi atajua lazima Mkude yupo namna gani na pasi mimi nitaipeleka. Ile ni luxury ambayo hawa makocha waliopita wa Simba wengi waliipata. Hata kama hutapata ule muda kusema sasa ni implement falsafa yangu mimi hapa ili timu icheze namna gani, lakini walikuwa na luxury ya kusema nyinyi mmewin ubingwa misimu mitatu iliyopita, mimi sina muda wa kuwapa falsafa yangu hivi sasa, hakuna sitapasa ile session nyingi za mazoezi kuwatengeneza nyinyi nini mfanye kitu ambacho nakifikiria mimi kichwani, lakini nyinyi wenyewe mnajua namna gani ambavyo mnatakiwa mcheze, alafu mimi taratibu taratibu nitaingiza kitu changu kwako. Hicho kitu Pablo hakukipata kwa kiasi kikubwa. Simba mwanzoni mwa season wachezaji wenyewe walikuwa hawajui namna gani ambavyo wanatakiwa wacheze. Shomari Kapombe siamini kama alikuwa anajua labda Kibu Dennis anapenda mchezo wa namna gani, kwa hiyo nikimpigia pasi maeneo haya itafika kwa usalama. Ama Mohamed Hussein alikuwa anajua Peter Banda ama Sako anapenda mpira wa namna gani. Kwa hiyo kuna hizo situation nyingi ambazo Simba amepitia hapa ngumu, regardless kwamba pia kuna wachezaji muhimu ambao injury season hizi zimewasumbua sana. Chris Mugalu injury msimu huu zimekuwa zinamsumbua sana. Nafikiri hajapata hata mechi 10 za ligi. Kagere sio yule Kagere ambaye alikuwa na season iliyopita. John Bocco ndio huyu John Bocco ambaye hajafunga goli hata moja la ligi. Pascal Wawa ndio huyo ambaye umri kidogo unaonekana umemtupa. Tadeo Lwanga ambaye alikuwa anaonekana mhimili kwenye eneo la kiungo kuzuia, season hii injuries zimemsumbua sana. Mkude kwa kipindi kirefu pia season hii alikuwa anakosekana mwanzoni mwa season.
Kwa hiyo kuna scenarios nyingi ambazo Simba alikuwa anaonekana wamepitia ngumu, alafu zote ukisema umbebeshe mwalimu inakuwa ngumu yeye kuweza kuzihandle. Alafu hapo hapo wachezaji wapya wengi ndani ya kikosi wameweza kuingia, kina Kanute, Enoki kwenye eneo la kujilinda kule, Banda, Sako. Kwa hiyo kuna hao wachezaji wengi wapya ambao wameingia, hawana hiyo luxury kama season iliyopita kusema sijui ukiwafunga vitambaa watajuana. Wachezaji wanatakiwa tena kuutumia muda ili kuweza kuzoeana. Kwa hiyo kusema kweli Pablo, situation ambayo anapitia Pablo ni situation ambazo huwezi kusema Gomez amepitia ama hata yule Kishingo amepitia.
Hans, unamzungumzia Sven ya Sven.
Steven.
Inabidi tuliweke sawa bwana.
Yeah. Sven Vandenbroeck.
Sven, kocha Sven.
Ndio.
Wewe under 20, maoni yako yakoje katika hili?
Okay. Mi nadhani hapa Tanzania hakuna kocha mwenye garantii ya kuwa na kazi muda mrefu. Inategemea na jinsi ambavyo wewe mwenyewe utatafuta the best ya hiyo timu ambayo unafundisha.
Labda Mgunda.
Mgunda, eh? Yeah, okay.
Bado nayo muda wake hujafika.
Mgunda na
Atatungiwa wimbo tu, wakiamua wanaweza hata kumtungia wimbo.
Usiibue taswira. Ngoja tuiache hiyo. Mgunda na kosi yake msimu huu akishusha daraja ama kutokuishusha daraja, kuna mawili hapo. Sehemu aliyopo si sehemu nzuri.
Hizo ni taswira za Mkai kuhusiana na Mgunda.
Hebu tuliache kidogo, tutakuja kidogo. Endelea.
Tumalizane kwanza na Pablo.
Unajua Mkule, tunazungumza misimu miwili iliyopita, Patrick Aussems timu yake iliondolewa hatua za awali kwenye klabu bingwa na UD Songo. Mashabiki wa soka waliwakataa wachezaji wa Simba. Walizungumza points kwamba wachezaji wamechoka, hawana tena ule moyo wa kuitumikia timu, vitu ambavyo tumeona msimu huu vinazungumzika. Lakini Simba kuamua kwenda kumchukua Pablo, ina maana walijua kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepoteza ubora. So wanamleta kocha ili kutafuta ubora wa hao wachezaji waweze kuperform. Ukitazama Pablo, yes, alikuja akaikuta Simba ipo kwenye wakati ambao walikuwa wanapoteza sana points, lakini game ya kwanza anashinda dhidi ya Ruvu Shooting goli 3-1 nakumbuka. Baada ya hapo nadhani walikuja wakapata matokeo mazuri mazuri, lakini imefika wakati unahitaji kushinda mfululizo, yeye alipoteza point. Unakumbuka dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Kagera. Ile ndo moment ambayo Yanga walikuja kuacha Simba kwa pointi nyingi. Na hapo tunasema mbio za ubingwa ni kama yeye alikuwa ameanza kuziacha. So hiyo ni point ambayo tunaweza tukamhukumu kwa upande mmoja au mwingine. Then a coach anatakiwa kuwa tactician. Ukitazama kuna baadhi ya game ambazo Pablo kiukweli amekuwa anapwaya. Mimi lazima niwe mkweli. Tazama game na Polisi. Umechezesha double striker, una Mugalu, sio, una Kagere. Hao ni washambuliaji ambao wana vimo virefu. Then unacheza katika uwanja ambao sio rafiki kupiga pasi 20 mpaka 40.